Na karibu tena mtazamaji wa Manara TV moja kwa moja kutoka maskani ya kiungo ya boli, fullback ya boli Hamis Nanguka. Wengi sana mngependa kufahamu mengi kutoka kwake tofauti na kile ambacho mmekiona katika siku za hivi karibuni kupitia mashindano yaliyofanyika kule Zanzibar. Tunafahamu mashindano ya Mapinduzi Cup yanayofanyika kila Januari. Hamis Nanguka, mambo vipi mwanangu?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, huyu ni Hamis Nanguka na tumemfuata maskani kufata mawili matatu kutoka kwake. Ujue jina la Hamis Nanguka na staili yako ya kuchomekea wengi sana wameiona kupitia Mapinduzi Cup.
Ndio.
Watu wangependa kwanza kumfahamu Hamis Nanguka, historia yake ya mpira kabisa imeanzia wapi?
Historia yangu ya mpira imeanzia Mwananyamala. Mwananyamala Sparta. Yeah. Imeanzia Mwananyamala Sparta, hapo ndo nilipoanzia kucheza kufanya yani
Kujitafuta.
kujitafuta au uanzaji wangu wa soka ndo nimeanzia Mwananyamala Sports.
Ndio.
Mwananyamala Sports, baada ya Mwananyamala Sports nikacheza Makumbusho Talent, baada ya Makumbusho Talent nikacheza TFF pale Karume, nimecheza sana Karume pale.
Anda ngapi labda?
Pale Karume nilikuwa tunafanya ni training tu. Ya, nilikuwa nikiwa baada ya Jumamosi ya Jumapili nafanya training. Cheza Karume, baada ya kutoka Karume nikaingia national team, nimecheza national team under 15, under 16, nimecheza national team under 15, under 17. Yeah. Nicheza national team under 17, under 16 ndio nimecheza kidogo kwa ubora kutokana na kwamba nilibahatika kusafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine na national team. Baada ya national team nikatoka hapo nikaelekea Simba Sports, nimecheza Simba karibia misimu mitatu. Baada ya Simba misimu mitatu nikaachana na Simba, nikarudi tena Karume. Kuna academy ilianzishwa inaitwa Ashanti United, nikacheza Ashanti United karibia miezi 6 hivi. Baada ya miezi 6 nikatoka Ashanti United nikaelekea KMC.
Ndio.
Ya KMC imeweza msimu mmoja. Baada ya KMC nakumbuka mechi ya KMC na Yanga Uhuru pale, Saidi Maulidi ndo ananiona mechi ile, ndo naongea naye. Baada ya pale ndo naenda kucheza Yanga. Yanga sasa hivi nina msimu wangu wa pili.
Msimu wako wa pili. Pengine historia fupi, kipindi upo Simba, ndoto yako ya mpira uliona inaanzia hapo rasmi, ama hizi timu za vijana hazipewi fursa kama tunavyoamini kwamba vijana wapo kwa ajili ya kuendelezwa, kukuza vipaji vyao kama tunavyoona nje ya nchi?
Hapana, yani ukisema hizi timu za vijana zitoe fursa kwa vijana, hapana, kutokana na kwamba kuna vijana wengi sana wametoka kutokana na timu hizi hizi za vijana. Wako wengi. Kuna Clement Mzize, sijui Gustavo, sijui Simon Lekombi, hata Novatus Dismas katoka hapo hapo. Wachezaji wengi sana wametoka kutokana na timu hizi za vijana. Ya, lakini ni wewe kijana unajijengea mazingira gani ya kufika pale ambapo unapohitaji.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo mimi timu yoyote ambayo nilichezea nilitegemea mimi muda wote saa yote naweza nikafanikiwa.
Kuipata nafasi Yanga katika umri mdogo kuichezea timu ya vijana tena kutokea KMC, unadhani mwalimu aliona nini hasa kwako na mpaka leo hii upo hapo na unajisikiaje?
Kikubwa ilikuwa jitihada tu, jitihada na pia sikuwa na future ya kusema mimi nikae KMC miaka yote.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nilikuwa tukisikia, unajua kuna timu zingine zikisikia zinacheza na Yanga hata timu B au Simba timu B wanakuwa wanajitoa sana ili wao pia wafikie pale ambapo wapo wachezaji wa Yanga timu B.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi niliposikia mechi na Yanga nikasema acha nipambane. Sio kwamba labda mechi na timu nyingine sipambani, hapana. Napambana, lakini baada ya kusikia mechi na Yanga nikasema acha nipambane, inaweza ikawa pia ni sehemu yangu ya kwenda sehemu tofauti na nilipokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo mechi na Yanga nilipambana na Said Maulidi pia aliona kitu fulani kwangu. Baada ya hapo akanisogeza Yanga.
Young Africans msimu uliopita ulipotamatika walipata mwaliko nafikiri kwa Malawi kama sikosei.
Yeah.
Na nafikiri mimi ndo mara yangu ya kwanza kuishuhudia mechi yako live kabisa, na nilikwambia ndugu yangu mimi nitaishuhudia hii game. Ile ilikuwa ni mechi yako ya kwanza kucheza na wakubwa ambayo inatambulika.
Yeah. Yes, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza na senior team. Hii ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza na nilicheza out of position kutokana na nilicheza namba 6. Sio namba yangu official, japokuwa nacheza.
Ndio. Ndio.
Tulipofika kule walizungumza, baada ya pale Said, kocha alikuwa ni Said Maulidi akasema kila namba imetimia kwa jinsi tulivyo, ila namba 6 hatuna.
Ndio. Ndio.
Na center back wako wengi.
Ndio.
Kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya utulivu wako, labda akili yako jinsi ninavyokujua, Unaweza kucheza namba 6 na ukanifanyia kitu. Kwa hiyo mimi nikamwambia haina shida, mimi nitacheza namba 6. Kwa hiyo nikacheza namba 6.
Pengine ulijisikiaje kucheza? Nakumbuka alikuwepo mchezaji kama Lomalisa, golikipa Metacha Mnata na baadhi ya senior. Kwa upande wako ilikujenga nini?
Alinitengeneza kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba nacheza na Lomalisa, nacheza na Metacha Mnata, nacheza labda na Dennis Nkane, nacheza na Clement. Alafu nacheza kama ninavyochezaga siku zote. Kwa hiyo wao wanavyocheza na mimi ninavyocheza, tukiunganisha tunapata kitu kimoja afu na hatukosei. Basi nikajisikia faraja sana. Yaani kwamba na mimi kumbe naweza.
Umetoka hapo Malawi ukicheza kama midfield mkabaji. Safari ikaanzia kuelekea Mapinduzi, tunamuona Hamis Nanguka kupitia mechi ya pili akianza na Gift Fred. Bwana, hebu tuambie kidogo, ulijisikiaje baada ya mwalimu Gamondi kukwambia Hamis, leo unaenda kuanza pale?
Mechi ya kwanza nacheza ilikuwa na Jamusi. Nilicheza kama dakika 25 hivi.
Ndio.
Kama dakika 25 nilivyocheza uchezaji wangu, mwalimu aliona nilicheza dakika chache lakini kuna kitu nilikionyesha. Kwa hiyo kwanza mwalimu pia alituambia kabla ya mechi na Jamusi. Alisema mechi ya Jamusi mkishinda, mechi inayofuatia nyie under 20 wote mtacheza kutokana tutakuwa tusha qualify tayari kwenda hatua nyingine.
Nacheza nini?
Kwa hiyo mechi inayofuatia mimi nilijua lazima nitacheza.
Ndio.
Ila sasa nishajua kama lazima nitacheza, nitaenda kuonesha nini wana Yanga.
Ili kama mechi zinazofuata upate nafasi.
Nipate nafasi zaidi. Yaani kwamba alivyosema vile bwana, mechi inayofuatia kama hii tutashinda, mechi inayofuatia wote tutacheza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishajiwekea tayari moyoni mwangu kwamba nikipata nafasi mechi inayofuatia lazima nionyeshe kitu wana Yanga, nionyeshe kitu kwa kocha Gamondi, nionyeshe kitu kwa benchi la ufundi kwa mimi mechi inayofuatia lazima nicheze.
Ndio.
Kwa hiyo mechi inayofuatia nilicheza vizuri. Baada ya kucheza vizuri mechi ile tu nikajua mechi na APR nitacheza.
Moja ya kitu ambavyo mwalimu Gamondi aligusia na angetamani uwe navyo ni mwili. Mwili unakuathiri kiasi gani wewe kama center back pale kati?
Sio mara nyingi sana pale mwili wangu unaponiathiri kutokana na style ninayocheza. Ni sio mtu wa kushindana na watu. Japokuwa kuna wakati mwingine unahitaji ushindani, lakini sio mtu wa kushindana na watu kila wakati. Mara nyingi natumia sana akili yangu ili nijue nafanya vipi ili nifanikiwe kwa kitu ambacho nachopaswa kukifanya kwa wakati huo. Yaani sio mtu wa kutumia sana mwili kutokana na nishajua ni mapungufu yangu. Hayo ndio mapungufu yangu. Kwa hiyo sio muda wote mimi mtu sana kusema labda nifuate bato na mtu hivi, ila nakuwa natumia akili nyingi sana ili nipate kumzidi mpinzani, ili timu yangu iwe sehemu salama zaidi, au mwenyewe au mpira uwe sehemu salama zaidi kutokana na akili yangu, sio mwili wangu.
Hamis Nanguka, umekuwa ukicheza academic football sana, mpira ambao sidhani kama ni mara chache sana kuona mabeki wetu wa Kitanzania wakicheza soft football. Ujue nishazoea kuona beki mali ikija inaamshwa, mali ikija inapelekwa, lakini wewe mpira unatoka kwenda sehemu moja ama nyingine. Utofauti huu umetokana na nini?
Utofauti huu unatokana na sehemu nyingi nilizocheza, watu wengi sana ambao mimi napenda nicheze kama wao ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na labda tuseme na foundation yangu, msingi wangu ulipoanzia. Msingi wangu ulipoanzia pale Karume, pale kwa Maalim Salelo Malio. Alikuwa ni kila siku tukifika, kwanza alikuwa hahitaji beki abutue. Yeye anahitaji beki ucheze muda wote, beki ucheze. Kwa hiyo alikuwa muda mwingi tukifika, si ni watu wa kucheza drill tu, watu wa kucheza small side game hizi, yani hata kucheza full game yeye beki ukibutua umegombana naye. Kwa hiyo mimi huyu ndo pia nilivyoona na uwezo wa kucheza kama mwalimu anavyotaka, ambaye ni Lomalio Mwalimu Saleh, nikahisi hii inaweza nikawa style yangu ya kucheza na nikaweza kufanikiwa.
Tumtarajie kumuona Nanguka katika senior team baada ya misimu mingapi? Clement Mzize mwingine ajaye.
Inshallah mwalimu anaona, bado ataendelea kupambana. Siwezi kusema labda msimu unaofuatia tu nipandishwe, hapana. Kwa hiyo mwalimu anaona, mwalimu wangu under 20 anaona, mwalimu wa senior team anaona, na mapambano yangu pia ndio atanifahamu mpaka nipandishwe msimu huo au msimu unaokuja.
Pengine baada ya Mapinduzi Cup haukupata ofa zozote katika timu za championship au ligi kuu
Ofa zilikuwepo, lakini hiyo pia ilikuwa ndani ya timu.
ndani ya timu?
Hiyo ofa zilikuwepo, timu karibia hata tatu ligi kuu, timu moja daraja ya kwanza, lakini zile zote zilikuwa zimekuja ndani ya timu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema tu labda timu fulani kwa nataka, timu fulani nataka. Timu yenyewe ndio zilikuwa zinajua huyu tumpeleke wapi au kama huyu wakati huu anahitaji.
Wewe hukutamani labda kwenda
Natamani kwenda hata timu yoyote ligi kuu. Timu yote ligi kuu. Lakini bado nipo ndani ya timu. Kwa hiyo sisi kwa hiyo mimi siseme sasa hivi niseme nielekee sehemu fulani, hapana.
kwamba mkataba ukuruhusu?
Bwana nipo ndani ya timu, timu itakapoona kwa sasa hivi naweza tukamtoa sehemu fulani akaenda sehemu fulani labda kwa mkopo, nitaenda nitacheza.
Watu wanajiuliza Nanguka kweli ni Simba au Yanga? Au upo Yanga kama mchezaji kama wachezaji wengine, lakini mapenzi yako unaona klabu yako.
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga damu damu.
Sana.
Na kipindi upo Simba hali ilikuwaje?
Hali ya Simba nilikuwa Simba.
Ulikuwa Simba. Kwa hiyo popote unapoenda, wewe ni mfanyakazi.
Kwa sababu mimi si mfanyakazi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mfanyakazi wa Yanga afu nikasema mimi ni Kagera Sugar.
Ndio.
Itakuwa sio kweli.
Ndio.
Mimi Yanga ndo wananipatia riziki yangu, naipambania Yanga muda wote, mimi nipo Yanga, kama hapa nimevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni Yanga.
Chama la wana.
Mimi ni Yanga.
Washikaji zako huwa wanajivunia nini hasa, wanakushauri nini, na pengine watu ambao wangetamani kufika angalau ulipofika wewe, huwa unaongea nao nini?
Mara nyingi maisha siku zote haupaswi kukata tamaa. Haupaswi kukata tamaa. Kama wakati wako sio sasa hivi basi jua unakuja. Kwa hiyo mara nyingi hata washikaji zangu pia wanaambia hapo ulipofikia haujafikia pakubwa. Kwa hiyo sio muda wa kusema eti sasa hivi mimi sinaanguka bwana tayari. Hapana, bado. Bado kabisa. Kwa hiyo washikaji zangu mara nyingi sana wananipiga sana push kwamba bwana inabidi tupambane zaidi tuende mbele. Inabidi tupambane tucheze hata senior team, inabidi tupambane tucheze hata nje ya Tanzania. Inabidi yani washikaji zangu mara nyingi sana wanapenda sana kunipa moyo ili nipambane nifike mbali. Kutokana kama nikifanikiwa mimi kama wamefanikiwa wao. Akipita mtaani, rafiki yake Hamis Nanguka yule. Mshikaji wake Hamis Nanguka, au tunapita wote hivi bwana, wale ndio marafiki zake. Kwa hiyo marafiki zangu pia na imani mimi nikifanikiwa watapata kitu bora zaidi wao pia kutokana na jina langu au kutokana na uwepo wangu kwao. Kwa hiyo muda wote washikaji zangu mimi wananipambania, muda wote washikaji zangu wananipa moyo, muda wote wananiambia nisikate tamaa. Na mimi pia najitahidi pia kwa sababu katika crew yangu mimi ninayokaa nayo, sio mimi peke yangu nacheza mpira.
Kweli.
Tupo wengi, tuko wengi, tuko wengi naweza mpira.
Kwa wengi sana.
Na wapo wengine ambao wamefanikiwa hata hatua hii kama nilofikia mimi. Yupo Eli Hussein ambaye amecheza Simba karibia.
Yupo nani unacheza naye Yanga? Emmanuel.
Emmanuel Isaac pia nilikuwa naye Simba, sasa hivi pia nipo naye Yanga. Kwa hiyo pia hata mimi pia naambia washikaji zangu mimi bado sijafanikiwa.
Ndio.
Usione labda jina langu limekuwa kubwa au nimekuwa hivi tofauti vile, bado sijafanikiwa. Naweza nikawa jina langu kubwa afu kaja ukafanikiwa wewe.
Ni kweli.
Au sio? Ukaja ukafanikiwa wewe afu mimi nikabakia pale pale.
Ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu wewe anajua wakati huu nimpandisha Hamis Nanguka, huyu ashuke.
Ni kweli.
Au huyu apande na huyu apande.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi muda wote tunapeana sana hope. Tunapeana sana, hamna kukata tamaa. Muda wote sisi ni watu wa kufanya kazi, muda wote sisi wa kutaka kwenda kufanikiwa.
Lifestyle yako ya under 20 iko vipi kuanzia camp na maisha binafsi?
Na mimi ni mtu nomo sana, ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yaani mimi siwezi kusema eti kwa sababu nimefanya kitu fulani sehemu fulani ndo nikija huko under 20 ni mdharau mtu, hapana. Mimi pia kabla ya kufanya kitu hicho nilikuwa under 20. Kwa hiyo kabla ya kufanya kitu hicho nilikuwa under 20, siwezi nikaenda senior team afu nikirudi huku nidharau tena under 20 wenzangu.
Wenzako.
Hapana. Bila mimi, bila under 20 wenzangu nisingekuwa mimi.
Ndio.
Kutokana na kwamba mwalimu mpaka mimi ananiona ni kwa ajili ya compact ya timu, yani kwamba wote tu kwa siku shenda mechi na senior team tukacheza, mwalimu akaniona akasema huyu anafaa.
Unapokuwa nje ya mipango ya timu, tuambie ratiba zako za mazoezi ziko vipi, na huwa una mpangilio maalum wa chakula kwa ajili ya kuhakikisha mwili unakuwa fresh kwa ajili ya mechi na mazoezi?
Hiyo ipo pia. Nimeongea na watu wananisimamia, wameniambia watashughulikia swala hilo. Ni wakati tu hapa tunasubiria, kuna wakati fulani hapo ukishatimia wakati wake tutaanza kufanya vitu hivyo. Na pia mazoezi yangu mimi asubuhi nafanya mazoezi na timu ya under 20. Mara kadhaa nafanyaga mazoezi pia jioni, kutokana na sometimes ya mazoezi kule asubuhi yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo muda mwingine si jioni napumzika, au kama mazoezi kule kwa kawaida jioni pia nakuwa naenda nashtua mwenyewe ili nisikae kivivu. Kwa hiyo na kwa hivyo naingiza mazoezi. Mimi kwa siku nafanya mazoezi mara mbili, asubuhi na jioni.
Unapendelea sana kucheza fullback au midfield?
Napendelea sana za center back kutokana ndo namba yangu ambayo nilianzia.
Center back. Kwa huku mtaani ndo unaonea. Mtaani ni mara chache sana kumkuta Nanguka anacheza fullback.
Napenda nikiwa mtaani napenda kucheza namba tofauti na nikiwa katika timu, kutokana kwamba nikiwa mtaani nacheza namba tofauti na katika timu, saa yote muda wote katika timu, kama itatokea pengo lolote niwe na uwezo wa kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hata tumefika Malawi, kocha amesema bwana namba 6, mimi sikuhangaika kwenye kucheza. Kutokana mtaani nikija, yani Training yangu ya namba tofauti na namba nayocheza mimi naifanyia mtaani. Nikiwa na wenzangu, bwana leo naomba nicheze namba 8. Cheza namba 8 taratibu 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 taratibu, na mimi labda leo nicheze namba 9. Taratibu taratibu. Najua ipo siku saa yote muda wote atakuja mtu stopper atakuwa anazima kweli kweli.
Kabisa.
Atapeleka namba 6. Nitasema mimi naweza kucheza namba 6.
Ndio.
Nitakapocheza kama mwalimu atapendelewa na namba 6 yangu mimi ninavyocheza, tunaona maanko kina Erasto Nyoni anacheza fullback namba 2, anacheza stopper, anacheza namba 6. Muda mwingine anacheza fullback namba 3, anacheza hadi namba 8. Kwa hiyo mimi nahitaji niwe hivyo pia. Sihitaji niwe mtu wa kucheza namba 5 tu, namba 5 tu, namba 5, labda akitoka namba 6, hapana. Kwa hiyo mimi nimecheza under 20 nyingine ndio mechi na Namungo katika ligi yetu na Namungo, mechi ilisha 1-1 Kilwangwa, nimecheza namba 8. Mechi inaanza mpaka inaisha.
Kwamba ushamshawishi mwalimu.
Mechi na EF mimi nimecheza namba 8. Nimeanza first half, nimeanza kama stopper. Cheza kama stopper namba 8 akawa anazingua, baada ya pale akaingia stopper mwingine, mimi nikacheza namba 8, nimeweza kwa uweledi kabisa. Mwalimu akaniambia vizuri, safi, nataka kama hivyo. Kwa hiyo sometimes inakuwa nacheza stopper kama sehemu ikipelea na uwezo wa kucheza, naambia mwalimu mimi naweza nikacheza hapo na nikacheza vizuri kabisa.
Pengine watu wanaamini kwamba under 20 na kushuka chini ni watu ambao wanajitafuta sana kwenye maisha ya mpira na maisha binafsi. Inalipa somehow, unaweza ukakidhi maisha yako binafsi kupitia mpira, especially kwa sasa upo Yanga.
Ya, inalipa, na hata kama hailipi siwezi kusema kwamba ndo wakati tamaa kwamba under 20 na kushuka chini mwanzo wa maisha ya mpira. Kwa hiyo kama mimi hata kama ningekuwa under 20 labda Yanga kwa mfano ningekuwa silipwe, nisingekata tamaa. Kwa sababu najua muda wote saa yote inaweza nikapata nafasi ya kwenda senior team. Senior team sasa nikifika ndo nitaonesha mimi ni mtu aina gani. Nitamuonesha mwalimu kwamba mimi nahitaji nini. Kwa hiyo sio lazima ulipwe ndo useme labda tunakidhi mahitaji yetu, hapana. Yaani kuna muda mwingine inabidi ufanye kitu bila mafanikio yoyote ili upate mafanikio mbeleni. Kwa hiyo unaweza ukacheza under 20 kwa wakati fulani usilipwe wala usiingize kitu chochote. Lakini ukiendelea kupambana na imani mtu yoyote atakuona na utacheza sehemu tofauti.
Unapokuwa senior, nani anakuwa mshikaji wako wa karibu sana, mshauri, blaza nini, ile wanaita kubebea viatu wakubwa?
Mi nikienda senior team wote ni mabraza zangu, ila mara nyingi sana napenda sana kukaa na Kibabage, ndo mtu wangu ambaye karibu sana, Kibwana, Shwaboy, Mkudi. Yaani watu hao wanne niliokutajia ndo watu wangu wa karibu sana. Ni mabraza ambao yani sometimes bwana nini muda mwingi sana naweza kukutana naye, naweza kumwambia kitu chochote. Labda braza vipi? Shwari kama kawaida. Na akiwa na chake chochote atakaniambia mdogo wangu fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikiona hii sahihi brother ananiambia, kwa sababu washacheza unajua. Kibwana kaweza kiasi chake, Kibabage pia kaweza kiasi chake, kaweza hadi professional. Jonas Mkude ndo usiseme akacheza. Shwaboy pia usiseme naye kacheza sana. Kwa hiyo Shwaboy, Jonas Mkude ni wakongwe sana katika hili game. Kwa hiyo akiniambia kitu chochote nahisi wanaambia kitu sahihi, kwa sababu wao washacheza sana ligi yetu ya Tanzania. Kibabage amecheza hadi professional, amefika mbali. Kwa hiyo akiniambia kitu chochote ambacho kinachonifanya mimi niwe mtu tofauti, namsikiliza pia. Kibwana pia amecheza sana, kaweza national team pia, AFCON ana 17, ameweza Mtibwa, amecheza wapi mpaka sasa hivi yupo Yanga. Kwa hiyo pia hao ni watu ambao wananishauri vitu vingi sana na wasikiliza wakati wote. Lakini kwa senior team mimi kila mmoja namheshimu. Wote ni mabrother zangu, wote nawaheshimu sana.
Kupata nafasi, maana tunajua vijana ndo wanapata nafasi kubwa ya kufanya majaribio nje ya nchi. Hili jambo ushawahi kulifikiria?
Yeah, nishakufikiria jambo hilo. Nishakufikiria jambo hilo, ni pia ndo ndoto yangu kubwa sana za nje ya nchi. Japokuwa nahitaji kwanza nicheze hapa. Na imani kwamba ukishaweza kucheza hapa Tanzania, nje ya nchi utaweza kucheza. Sababu tunaona watu wengi sana wanafeli, wanapoteza, wanafeli kutokana na kutaka kucheza nje ya nchi kabla hawajacheza Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani nataka nicheze kwanza hapa, alafu ndo nicheze nje ya nchi. Kama ninavyomuona captain wetu wa national team Samatta ameweza kucheza hapa, akaanza kucheza professional sasa mpaka ameendelea. Nova pia ameanza kucheza hapa professional mpaka sasa hivi anaendelea. Baadhi ya wachezaji wachache sana ndo hawajacheza hapa kama Kevin John labda ndo anaendelea huko, lakini wachezaji wengi sana wa Tanzania wanaanza kucheza hapa afu baadaye ndo wanacheza nje ya nchi.
Unapokuwa senior pale bato unaliona vipi? Unapopangiwa kumkaba mtu kama Guede, jitu lenye miraba yake ile pale, na pengine uliwahi kupata nafasi katika kipindi cha Fiston Kalala Mayele. Yani kwa ujumla tuambie striking force, wewe unaionaje? Ugumu gani hasa unakutana nao tofauti na huko under 20?
Nakutana na ugumu mkubwa sana kutokana na ni wachezaji wenye experience kubwa.
Washacheza na mabeki wengi sana. Mtu kama ukizungumzia sio Guede ametoka ni Morocco eh?
Katoka Morocco.
Sasa fikiria katoka Morocco amekutana na mabeki wangapi wa Morocco? Mabeki wenye chungu mzima ya makombe makubwa, sijui kafu, sijui shirikisho.
Maumbo makubwa.
Kwa hiyo unapocheza na mtu kama Guede na natuliza akili kubwa sana, yani inabidi nitumie akili kubwa sana kumkoba mtu kama Guede. Sababu ashafunga mbele ya mabeki wenye experience kubwa. Kwa hiyo mimi nikienda kumkaba mtu kama Guede labda au kama angekuwa ni Fiston Kalala Mayele, kwa hiyo inakuwa naongeza ni kitu kikubwa sana ndani ya akili yangu eh. Siwezi kushindana naye nguvu. Naongeza kitu kikubwa sana ndani ya akili yangu nipate kumkaba mtu kama yule kutokana na washaiza na mabeki tofauti tofauti na wenye experience kubwa sana. Kwa hiyo nakuwa na mimi pia hata akinipita akienda kufunga nakuwa naongeza kitu. Kutokana nimemkaba striker mkubwa sana. Kama ingekuwa ni Mayele au kama ingekuwa ni Guede, nimemkaba striker mkubwa sana, ametokea ligi ya Morocco na hata sasa hivi kama anacheza na senior team, acheze na under 20. Kwa hiyo hata kama akinipita akienda kufunga na kuwa naongeza kitu. Ah, striker mkubwa kama huyu kafanya hivi, kaelekea huku kafanya hivi. Kwa hiyo nikutana na striker mwingine mwenye umbo kama lake au mwenye uwezo kama wa kwake na kuwa sipati shida kutokana na Guede ashakufanya kitu fulani na akafanya kitu fulani na mimi nitakuwa yani hivyo, yani kama nilivyokuambia ni nakuwa naongeza experience kubwa sana.
Hii kitu ya wachezaji kuchimbiana hii, kubaniana riziki bado ipo.
Hapana, sasa hivi mpira ni uwezo, kila mtu anaona.
Na vinyongo bwana, kila siku Hamisi tu ndo anaitwa, haipo.
Hapana. Hapana, sasa hivi ni uwezo tu, ukionesha unaenda. Sikuenda peke yangu, sikuenda peke yangu mimi Mapinduzi, tumeenda wengi.
Yeah.
Ya, tumeenda wengi na asilimia kubwa wote wamecheza. Watu wote wameona kwamba huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua. Kwa hiyo sasa hivi kusema eti labda mtu atoe hela hivi kwa mwalimu labda aende, hapana. Au sijui nimbanie mtu riziki yako sababu gani kila siku huyu, kila siku huyu. Ili uende wewe lazima uoneshe.
Kuibuka man of the match kwa upande wa Young Africans mbele ya wachezaji wakubwa senior. Kwako ulipokea vipi? Maana tuliona Vice President alikuchagua kama mchezaji bora wa mchezo mbele ya wachezaji wakubwa. Nakumbuka kulikuwa na Skudu, Moloko, Gift Mkudu, wachezaji ni wengi, lakini jina la Hamis Nanguka ndio lilochukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Sawa sawa. Nilipokea vizuri kutokana kwamba sikutegemea kama ingekuwa vile. Sikutegemea kama ingekuwa vile. Japokuwa nilijua nimecheza kawaida sana, lakini rais pia alivyoshuka, alivyoniita, aliniambia kwa leo kwenye timu yetu sisi Young African, wewe ndo mchezaji wetu bora.
Yanga.
Japokuwa hawa hawajakuona kama wewe ni mchezaji wetu bora.
Ndio
Lakini ukupaswa kuwa mchezaji bora wa Yanga tu, ulikuwa bidi wewe mchezaji bora wa hii mchezo, wa mchezo huu au mechi hii ya leo.
wa mchezo. Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo rais aliponiambia vile, kuna kitu pia alinitengeneza. Kuna kitu alinitengeneza katika moyo wangu, nikajihisi kwamba ninaweza kufanya kitu. Kutokana nilicheza kawaida, mimi kutoka upande wangu jiona nimecheza kawaida. Kumbe nimefanya kitu mbele ya mheshimiwa makamu wa rais. Kwa hiyo aliponiambia vile nikajihisi ana uwezo wa kufanya kitu tofauti na kile.
Pengine kupitia Manara TV, neno lako la mwisho hasa kwa wanao ambao kama unavyosema wanakusapoti, familia, ndugu jamaa na marafiki na wachezaji wenzako. Tumtarajie Hamis Nanguka wa miaka baadaye wapi, na neno lake hasa ambalo unaweza kuwashukuru wananchi ambao nimeona sapoti imezidi kuwa kubwa baada ya mashindano ya Mapinduzi.
Mimi naendelea kuwashukuru sana wananchi wote, nashukuru timu yangu Young African na 20 senior team. Nashukuru viongozi wote wa kunisapoti. Nisingekuwa mimi na Hamis Nanguka bila wao, washikaji zangu, marafiki zangu, wasiache kunipambania, wasiache kunipa moyo, wasiache kunifanyia kila kitu ambacho wanaona wao sahihi ili mimi nifike mbali. Hivyo pia tusikate tamaa, tuna uwezo wa kufika popote pale kama tu ukiwa na juhudi na ya moyo utafika mbali.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja kutoka maskani ya Hamis Nanguka.
Asante.
Katoka tizi sasa hivi anapumzika tu hapa na jioni aendelee na tizi. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo mchezaji yoyote mwenye malengo ya kufika mbali anatakiwa kuyafanyia kazi. Unajua watu hawaamini kwamba mimi na mimi nimecheza na wewe. Wananionaona tu.
Nimecheza naye winga wangu Ana shaka kabisa.
Sasa hivi wanasema mimi kibonge.
Kibonge ulikuwa ndio hivyo hivyo, mimi sijawahi kuona ukinenepa. Ndio hivyo hivyo ulikuwa.
Umeona sasa kwamba shughuli yangu hivi hivi.
Hivyo hivyo ulikuwa.
Bwana nimecheza bwana, sema kule kuzito. Tatizo mazoezi kila kitu kulikuwa kuzito, basi ndo nimeangukia huku. Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV, endelea kufuatilia kila kitu na nikujuze tu, haujachelewa chochote, tembelea Instagram pamoja na YouTube ili uweze kufahamu ni nini hasa Hamis Nanguka ameweza kukiongea siku hii ya leo. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo, mpaka wakati mwingine.